Mambo vipi? Ladack Chasambi, mchezaji wa Simba ambaye kwa sasa hivi anapelekwa kwa mkopo JKT. Katika moja ya mchezaji ambaye kiukweli amenihuzunisha sana ni Ladack Chasambi. Kabla ya kutua Simba kulikuwa na mgogoro mzito sana, wakala wa Ladack Chasambi na Shaffih Dauda. Shaffih Dauda aliona potential huyu dogo, akasema huyu mtoto hatakiwi kucheza Tanzania, huyu mtoto inabidi aende Ulaya na kuna timu inamhitaji RB Salzburg ya kule Austria, inabidi aende huku kwa umri wake na kwa talent aliyokuwa nayo, asiende Simba wala Yanga, kwa sababu Yanga na Simba hawapendi kutumia vijana. Wakala wa huyu dogo Ladack Chasambi walimjia juu sana Shaffih Dauda, waligombana naye sana na kusema huyu Shaffih Dauda ana tamaa, anataka apate pesa peke yake, si hataki tupate pesa, na dogo kuchezea Simba ni bora kwenda kuliko kwenda Ulaya. Leo hii naowaambia Simba wanampeka kwa mkopo JKT. Na nikirudisha nyuma kumbukumbu zangu, wachezaji ambao Simba waliwatoa kwa mkopo wote wamefeli, hawajawahi kurudi kwenye piki yao, hawajawahi kurudi kwenye ubora wao, na mwisho wao Simba wakawauza kabisa. Rashidi Juma bwana mdogo tu alikuwepo Simba pale, kaitwa mpaka timu ya taifa, lakini kupelekwa kwa mkopo JKT si wapi, ndo mazima hajaonekana tena. Hata Ladack Chasambi nawaambia, ndo basi shughuli yake imekwisha. Sasa huu ni msiba, huu ni msiba mzito, si tumeelewana? Huu ni msiba mzito. Wachezaji wanapotea kwa kuwa na mawakala wa ajabu. Hivi leo angekwenda Ulaya, unafikiri hata kama kiwango kingeshuka ungefikiri angerudi JKT? Sasa angechezea Simba na Yanga tena. Yaani angeenda Ulaya, akirudi huko anapata Simba na Yanga. Morris Abraham si huyo alikuwa Ulaya kaja akadondokea Simba. Sasa huyu bwana mdogo mawakala wamemshawishi vibaya, sasa hivi anaenda JKT na shughuli yake imeisha hapo. Kwa maana hiyo ni huruma, nguvu kazi ndio inapotea.